Marekani ina wasiwasi kwamba Korea Kaskazini inaweza kuipatia Urusi silaha zaidi. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein. Marekani ina wasiwasi huenda Korea Kaskazini inapanga kusafirisha silaha zaidi hadi Urusi baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kuapa kuimarisha uhusiano na Moscow. Rais wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un ameapa kwamba uhusiano wake na Moscow utaimarishwa zaidi na zaidi. Kiongozi huyo anaeleza kwamba uhusiano huo ambao ni wa kihistoria ni uhusiano ambao kamwe hakuna nchi itakayoweza kuuvuruga. Siku ya Jumatatu, Kim Jong Un katika Telegram kwa rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa siku ya Urusi alithibitisha utayari wake wa kuimarisha zaidi ushirikiano wa kimkakati kati ya shirikisho la Urusi na nchi yake ya Korea Kaskazini. Comrade Kim Jong Un alibainisha kuwa watu wetu wanaonesha uungaji wao mkono kamili na mshikamano kwa watu wa Urusi ambao wanajitahidi kutekeleza kazi takatifu ya kulinda haki za uhuru na maslahi ya maendeleo ya Urusi, utekelezaji wa haki ya kimataifa dhidi ya utashi na jeuri ya mabeberu. Shirika la Central Telegraph la Korea lilinukuu telegram ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin baada ya ujumbe uliotumwa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alinukuliwa na Reuters akisema kuwa licha ya Pyongyang kukataa kuiuzia Urusi silaha kwa vita huko nchini Ukraine, Washington imethibitisha kuwa DPRK kwa maana ya Korea Kaskazini imekamilisha usambazaji wa silaha kwa kundi la Wagner PMC mnamo Novemba mwaka 2022. Tuna wasiwasi kwamba DPRK kwa maana ya Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini inapanga kuipatia Urusi vifaa vingi vya kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani alisema. Mwezi Machi, Marekani ilisema ilikuwa na taarifa mpya kuhusu majaribio ya Urusi ya kupata silaha kutoka Korea Kaskazini kwa kubadilishana na msaada wa chakula. Hata hivyo, mataifa ya Magharibi yaliwahi kuiomba nchi ya Urusi pamoja na Uchina kuhakikisha kwamba nchi ya Korea Kaskazini inaacha na utaratibu wake wa kurusha makombora ya majaribio, wakisema kwamba huku ni kukiuka sheria za kimataifa. Lakini hadi leo hii hakuna taarifa iliyotolewa kwamba China imefanya mazungumzo na Korea ya Kaskazini, lakini zaidi ni China na Urusi kuendelea na mazoezi yao ya kijeshi kama vile yanayofanywa na Marekani na Korea Kusini na Japan. Lakini wakati huu ni wazi nchi ya Korea Kaskazini, wengi walitabiri pengine kama Urusi ingeomba msaada wa kijeshi huenda ingepatiwa. Na hata wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ushirikiano uliopo kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi, ushirikiano ambao ulianza baada tu ya kugawanywa kwa Korea mbili, kwa maana Korea Kaskazini na Korea Kusini, ambapo Korea Kaskazini ikabaki katika mfumo wa kijamaa ambao ulikuwa ukisapotiwa ama ukipewa nguvu na watu wa Urusi pamoja na Uchina, iliendelea kukua hivyo mpaka leo hii, na hata mfumo wake wa uongozi ni mfumo ulio katika ujamaa, na wakati huu ni chini ya kiongozi mkuu wa chama cha kikomunisti Bwana Kim Jong Un ambaye amekuwa tishio kwa nchi za Magharibi. Marekani wakati huu inakuwa na hofu, imekuwa na hofu kwa sababu nchi hiyo imekuwa ikionywa mara kadhaa kwamba isiendelee na urushaji wa makombora, lakini bado imekuwa ikiendelea na kufanya majaribio mbalimbali, na wakati huu inajiandaa kufanya jaribio la kurusha satellite yake kwa ajili ya ulinzi wa taifa hilo. Na wakati huu baadhi ya wachambuzi wakaona kwamba pengine kutokana na ukaidi huu ni wazi nchi hiyo inaweza ikaingia katika mgogoro wa Urusi na Ukraine, kwa maana ikaunga mkono upande wa Urusi kutokana na ukweli kwamba nchi hiyo ina uhusiano wa muda mrefu na Urusi katika masuala ya kidiplomasia, masuala ya kijeshi na masuala mengine. Na ikumbukwe hata baada ya kumalizika kwa COVID-19 ambapo usafirishaji wa bidhaa ulisitishwa kutoka Urusi kupelekwa Korea Kaskazini, wakati huu taarifa zinasema kwamba tayari njia za reli zimeshafunguliwa tangu mwezi Julai mwaka jana, na kwamba bidhaa mbalimbali kutoka nchini Urusi zinasafirishwa kupelekwa Korea ya Kaskazini na Korea Kaskazini kusafirisha bidhaa zao kuzipeleka nchini Urusi. Na ilitolewa moja kati ya propaganda za watu wa Magharibi kwamba baada ya kuanzishwa kwa safari za kutoka Korea Kaskazini hadi Urusi, wengi walifikiria pengine baadhi ya mabehewa katika Treni yangeweza kubeba silaha kutoka nchini Korea Kaskazini kuzipeleka huko nchini Urusi kwa ajili ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Kikubwa ni wakati huu nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zimekuwa na uoga kwamba pengine Korea ya Kaskazini chini ya kiongozi wake Kim Jong Un, kutokana na kile alichokisema kwamba yupo tayari kuendeleza uhusiano usiokuwa na kikomo kama ulivyokuwa kati ya China na Urusi, na anasema huu ushirikiano ni kwa upande wa Urusi. Hii inawapa hofu watu wa magharibi, hasa Marekani, wakisema huu ni wakati ambapo Korea Kaskazini chini ya Kim Jong Un anaweza akapeleka silaha moja kwa moja kuelekea nchini Urusi kwa ajili ya mapambano nchini Ukraine. Basi mtazamaji wetu, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe pia chaneli hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein.